Ni kusalimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Mungu ameachilia neema kubwa ya kuzidi kujifunza na kuendelea kufuatilia mafundisho ya mtumishi wa Mungu kwenye madhabahu haya, na leo Mungu ametupa neema tuzungumzie jambo hili. Neno la leo au mada ya leo au mafundisho ya leo ni topic inasema hivi kwamba Roho Mtakatifu ili akufurahie, akuchekee, akupende, akufariji. Jitahidi kuzingatia haya mambo, maana ndo ya msingi sana. Ukisoma kitabu cha Waefeso 4:30 mpaka 32 anakuambia usimhuzunishe Roho Mtakatifu, maana huyo Roho Mtakatifu tumepewa zawadi tu. Ina maana kitu ulichopewa zawadi lazima uwe tayari kukiheshimu, kwa sababu hujakitolea gharama. Ina maana yule amekupa kwa upendo. Sasa ukiona hapa Roho Mtakatifu tumepewa kwa upendo na kwa furaha tu na Mungu. Kwa hiyo Mungu ndo maana anakuwa anahitaji tusimhuzunishe. Ndio maana ukisoma Yohana 16 kuanzia mstari wa 5, maandiko yanasema, lakini sasa mimi naenda zangu kwake yeye aliyenipeleka, wala hakuna mmoja wenu aniulizaye unaenda wapi, ila kwa sababu nimewaambia hayo, huzuni imejaa moyoni mwenu. Lakini saba anakuambia, lakini mimi nawaambia hiyo kweli, yawafaa mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitawapelekea kwenu. Naye akishakuja huyo atauhakikishia ulimwengu habari ya dhambi, haki na hukumu. Lakini pia baada ya hapo mstari wa 13 anakwambia, lakini yeye atakapokuja pia huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayosikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari zake. Kwa hiyo tunamwona Roho Mtakatifu anaweza kufunua hata mambo yajayo. Kwa hiyo hilo tumejaribu kuona kwamba atatujulisha hata yale mambo yajayo, na hatonena kwa shauri lake, bali yale atakayoyasikia kutoka kwa Bwana Yesu mbinguni ataweza kutupasha baadhi ya kwenye mambo yote. Ndio maana maandiko yanasema huwa tunatabiri kwa sehemu na tunapata mafunuo kwa sehemu. Kwa ndio maana akasema atatoa katika yaliyo, sio yote, kwa sababu siri zote za ufalme wa mbinguni mwanadamu si rahisi kuzijua. Ndio maana ukifuatilia, kama unasoma vitabu ukafuatia kitabu cha Enoko, kinaonesha kwamba hakuna mtu atakayeweza kuja kuona maono kama ya Enoko aliyoonyesha juu ya ufalme wa Mungu. Yeye ndo alichunguza mengi, alifunuliwa mengi sana. Sasa tukizidi kumtafuta Mungu, tukampenda Bwana Yesu, tukampenda Roho Mtakatifu, si kwa sababu tunamtafuta kama hirizi, bali tunaonesha upendo, uaminifu, utii, unyenyekevu, lakini kumuona kama Baba, kumuona kama Bwana, kumuona kama rafiki wa karibu. Tunapofanya hivyo, tunaweza kuanza kula matunda ya kuwa na uhusiano mzuri na Mungu. Sasa maneno haya jitahidi uwe unamwambia Roho Mtakatifu, kwa sababu ni maneno mazuri, matamu, ya kuvutia, yanayomfanya Roho Mtakatifu acheke, afurahi, akupende na akuweze kukusaidia. Neno la kwanza, ukiamka asubuhi au ukija kulala au ukiwa muda wote unapojisikia, mwambie Roho Mtakatifu nakupenda. Neno la pili, mwambie Roho Mtakatifu nakuhitaji sana. Mwambie Roho Mtakatifu nisaidie kwa jina la Yesu. Lakini neno la nne, mwambie naomba unifundishe Roho Mtakatifu, unijulishe yoyote. Lakini pia neno lingine la tano, mwambie naomba uniongoze. La sita, mwambie naomba unifunulie, unipe maono, unifundishe, unielekeze, unifunulie nipate kuelewa siri zote za ufalme wa Mungu, ili mapenzi yake Mungu yatimie kwenye maisha yangu, ufalme wake Mungu ufike hapa duniani. Lakini pia nane, mwambie naomba uniponde ponde na kunivunja vunja, yani unitakase. Lakini mwisho kabisa mwambie ondoa kila kitu changu, nipe kila kitu chako Roho Mtakatifu, au toa kila kilicho changu unipe kila kilicho cha kwako. Ondoa baadhi ya vitu vyangu, nipe baadhi ya vitu vyako. Lakini kihalisia Akiondoa kila kitu chako, akikupa kila kitu chake. Kitu chochote kutoka kwa Mungu ni chema, kizuri, kitamu, kina furaha, kinapendeza na ndo cha kweli kinachotimiza kusudi la Mungu. Mimi naitwa Apostle Johani John. Ningependa uzidi kufuatilia mafundisho, maana ni mamilioni ya watu leo wamefunguliwa ufahamu, wamefunguliwa kiroho, kimwili na kimaisha. Wengi wanapata miujiza, wengi wanamuona Mungu akitenda jambo, wengi wamepata ufahamu wa mambo mengi sana ya kiroho. Na unapozidi kutufuatilia, ukashare, ukalike, ukacomment, tutaweza kuwafikia watu wengi sana, na Mungu anaweza kuwagusa mamilioni ya watu na wakapata matokeo makubwa na wakamjua Mungu na wakawa na uhakika wa kufanikiwa hapa duniani, lakini pia nakuja kwenda mbinguni. Kumbuka tupo Kimara Korogwe jijini Dar es Salaam. Kuna madhabahu, unaweza kufika madhabahuni, lakini pia unaweza kututafuta kwa njia ya simu au kwa njia ya WhatsApp au kwa namna yoyote. Unahitaji vitabu vya kiroho, vya mahusiano, vya uchumi, vya utawala, lakini pia unahitaji ushauri, unahitaji maombi, unahitaji kujazwa Roho Mtakatifu, unahitaji kupata tafsiri za ndoto na maono, unahitaji kufanya mambo makubwa na kujua kusudi la maisha yako. Basi usiache kututafuta. Mungu ameachilia neema kupita kawaida ambayo itaweza kugusa maisha yako. Nawapenda in Jesus name. Shalom.